Wapenzi watazamaji, Raila Odinga aliweza kufariki na akapumzisha upande wa Siaya nyumbani kwake. Lakini baada ya Raila Odinga kuzikwa, ni mengi ambayo serikali imeanza kupanga. Ndiposa ile sapoti ambayo Raila Odinga angempea William Ruto isalie ndani ya serikali. Yale ambayo yanapangwa nimeweza kuelezwa. Inasemekana kwamba kabla ya mwaka 2026 kukamilika, Rais Ruto atajiondoa kwenye chama chake ambacho kiliweza kumpeleka uongozini cha UDA, kisha aingie ndani ya chama cha Raila Odinga cha ODM. Na kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa chama kile au yeye ni mmoja wa wale ambao waliweza kuanzisha hicho chama cha ODM, founder members, ODM inapanga kuweza kumpea tiketi ya kugombea kiti cha urais kutumia tiketi ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na usishangae, ndio maana Simba Arati, gavana wa kaunti ya Kisii, siku ya Mashujaa Day tarehe 20 Oktoba mwaka 2025, haikukuwa sadifa yeye kuweza kumwambia Rais Ruto kwamba ondoka kwenye chama chako cha UDA, ingia kwenye chama cha ODM tuweze kukupea tiketi ugombee kiti cha urais.
That yesterday the president said he's going to make sure ODM remains to be the party. I want to urge him out of the meeting of yesterday and today, Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ulikuwa, you were a member of ODM. How I wish when you are going to sit down that you come back to your former party, ODM. If you came back to ODM, definitely we'll have you as our flag bearer. If you came back to ODM, we will fulfill the promise Baba had a vision for. But for sure, I know hard times are ahead of us. We will go through it. I know crocodiles are there. They have emerged. They'll try to swim above the waters. We will be there to handle them. As Simba Arati, the governor of Kisii and the deputy party of ODM, I can assure you that in 2027, we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate.
Sasa William Ruto kuingia ndani ya chama cha ODM na kupewa tiketi, jinsi ambavyo umesikia Simba Arati akizungumza, atakuwa amesimamisha Nyanza isije ikaondoka ndani ya serikali kwa sababu Odinga alikwisha fariki. Na kwa njia hiyo, kulingana na William Ruto, anasema kwamba atapata sapoti kutoka eneo la Nyanza, Luo Nyanza na Nyanza ya Kisii. Vile vile ukiangalia Coast Province, eneo la Pwani lilikuwa ni ngome ya Bwana Odinga. William Ruto atamtumia mtu ambaye anaitwa Hassan Ali Joho, Bwana Mvurya waziri wa michezo, pamoja na Amason Kingi ambaye ni spika wa bunge la Seneti, ili kuweza kuhakikisha kwamba hilo eneo la Pwani linampea kura. Hayo ni yale ambayo yanapangwa chini ya maji, naambiwa. Kutoka hapo ukiangalia western part of Kenya, Raila Odinga alikuwa na wika pale sana hadi kipindi ambapo aliweza kufariki, bado yeye ndiye alikuwa jogoo pale, yeye ndiye alikuwa kusema pale. William Ruto vile vile kuingia ndani ya chama cha ODM anasema kwamba atakuwa amepata kura za western part of Kenya na kura chache kutoka Ukambani, mahala ambapo Raila Odinga alikuwa anapendwa. Kulingana na Bwana Ruto, yeye kuondoka ndani ya chama cha UDA na ingie ndani ya chama cha ODM hakitaweza kumnyima kura katika ngome yake ya Rift Valley. Anasema kwamba eneo lake la Rift Valley wanafuata kile ambacho anakisema, kwa hivyo atapata kura za Rift Valley na hivyo basi watamuunga mkono. By William Ruto joining ODM and ODM fronting him as their presidential candidate, maneno ya Edwin Sifuna ambayo amekuwa akisema kwamba lazima chama cha ODM kitakuwa kwenye debe, na maneno ya Raila Odinga ambaye aliweza kuyasema kwamba ODM itakuwa na candidate katika uchaguzi ujayo ama uchaguzi ujao, yatakuwa yametimia. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Maneno hayo yatakuwa yametimia kwa sababu kabla ya Raila Odinga kufariki alisema kwamba ulisikia wapi ODM haitakuwa kwenye debe, na Edwin Sifuna amekuwa akisema kwamba ODM itakuwa kwenye debe. So William Ruto kuingia ODM na kupewa tiketi, maneno yale yatakuwa yametimia. Jinsi ambavyo aliweza kufanya mlima katika uchaguzi wa mwaka 2022, William Ruto ataanza sasa kupiga kambi eneo la Nyanza, Kisii, Luo Nyanza, Western Coast, Northern part of Kenya, ili kuweza kuwaambia kwamba sasa mkinichagua nitawapeleka ile Canaan ambayo Raila Odinga alikuwa anasema kwamba tunaelekea safari ya Canaan. Mnakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anawaahidi watu wa mlima, huu nitaunda serikali mzuri, hakuna handshake, serikali yetu itakuwa mzuri, hakuna mauaji, hakuna ushuru. Sasa ataenda eneo la Nyanza aweze kuwaambia kwamba sasa mkinichagua nitawapea mambo nywe. Na kutoka eneo hilo la Nyanza, William Ruto anataka kuwatumia watu ambao wanafuata. Number 1, Simba Arati. Number 2, Gladys Wanga. Number 3, Raila Odinga is brother Oburu Odinga. Hao ndiye anataka kutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba anawika. Hiyo ndiyo mipango ya William Ruto. Lakini ladies and gentlemen, kulingana mimi sasa na fikira zangu baada ya kuweza kupewa hint ya taarifa hizo, opposition nayo inapaswa kuweza kufanya mambo ili kumzuia William Ruto. Watafanya jambo lipi? Wamtoe Kalonzo Musyoka kuwa flag bearer, yani yule ambaye atakuwa anapeperusha tiketi ya muungano wa upinzani kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais iwapo William Ruto hataweza kumnunua. Na wakikwisha mtoa Kalonzo, deputy president ama running mate akuwe Rigathi Gachagua au Fred Matiang'i. Kwa sababu gani nimesema Gachagua? Gachagua ndiye kusema eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi yeye ndiyo yuko na kura nyingi. Na mbona nimesema we have two choices for running mates, Gachagua and Matiang'i. Matiang'i anakubalika sana na vijana wa Gen Z kwa sababu ya utendakazi wake. So wao wenyewe ndio wataketi chini waone ni nani ambaye atadeputize, ni nani ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Kalonzo. Vile vile chama cha Jubilee kinaweza kikaamua kuweza kumtoa Matiang'i awe mgombea wa kiti cha urais.
Na kwa sababu Matiang'i na rais mstaafu anaweza akampea sapoti, ampigie kampeni. I think juzi mliweza kuona jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa anashangiliwa. Mashabiki wa Raila Odinga walikuwa wanamshangilia. Wakenya walikuwa wanamshangilia. So endapo Matiang'i chama cha Jubilee kitamtoa na Uhuru Kenyatta aweze kumpea support, anaweza akashinda. Even Kalonzo Musyoka anaweza akashinda. Now Kalonzo Musyoka anaweza akapiga kampeni eneo la Nyanza bila kuguzwa. Mbona ninasema hivyo? Kumbuka kwamba Kalonzo Musyoka amemuunga Raila Odinga mkono 3 times. 2013, 2017, 2022. Hivyo basi aliweza kuunda urafiki mwema na Luo Nyanza na Kisii vile vile. Anaweza akapiga kampeni pale bila kuguzwa, same as to Western, same as to Coast and same as to Northern part of Kenya, kwa sababu alimuunga Raila Odinga mwenye alikuwa ni chaguo lao. Even Matiang'i can campaign because Matiang'i sasa wakati huo atakuwa amekuwa endorsed, amepewa tiketi na Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta anakubalika eneo la Nyanza. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa matatizo yatatokea ndani ya chama cha ODM baada ya William Ruto, endapo kulingana na hizi taarifa ataingia ndani ya chama cha ODM. ODM itavunjika iwe na pande mbili. Upande wa kwanza utaongozwa naye Gladys Wanga, Hassan Ali Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi. Hao watakuwa kwenye upande wa William Ruto. Wao ndio watakuwa wanampigia William Ruto kampeni. Katika upande mwingine wa chama cha ODM, kwa sababu kitapasuka iwapo William Ruto sasa ataingia ndani ya chama cha ODM jinsi ambavyo amepanga, Edwin Sifuna mwenye amesema kwamba hawatafanya kazi na William Ruto, Babu Owino, akina Orengo watakuwa upande huo wa kusema kwamba maneno ambayo Raila Odinga alikuwa anayapigania yasivunjwe. Itakuwa ngumu sana William Ruto kumtongoza Edwin Sifuna aweze kumuunga mkono. So Edwin Sifuna, jinsi ambavyo William Ruto amepanga kuingia ndani ya chama cha ODM, anaweza akaondoka ndani ya chama cha ODM aende katika chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka ama upande wa Kalonzo Musyoka. Lakini Babu Owino akiahidiwa kwamba atapewa tiketi ya kuwania ugavana wa kaunti ya Nairobi na wala sio Johnson Sakaja atapewa, anaweza akakosa kuondoka kwa chama cha ODM na hivyo basi aamue kumuunga William Ruto ili aweze kupata tiketi ya chama cha ODM. Sasa penye kizungumkuti kiko, mpenzi mtazamaji, ni familia ya Odinga iweze kumuunga nani? Familia ya Odinga itakuwa kwenye njia panda kivipi? Number 1, Kalonzo Musyoka amesimama na Raila Odinga thrice. Amempigia kampeni thrice. Amemuunga mkono thrice, mara tatu au miaka 15. So atakapokuwa kwenye debe, Kalonzo Musyoka na yeye atataka familia ya Odinga iweze kumuunga mkono. Uhuru Kenyatta mwenye atakuwa na Matiang'i aliweza kumuunga mkono Raila Odinga 2022 na amekuwa rafiki wa Raila Odinga kwa miaka karibu 10. So familia ya Odinga Uhuru Kenyatta atataka familia ya Odinga iweze kumuunga maybe Matiang'i.
William Ruto na yeye tangia 2024 mpaka kufariki kwake Raila Odinga wamekuwa marafiki, hadi aliweza kumfanyia mazishi ya kitaifa. Atataka familia ya Odinga iweze kumrudishia mkono kwa kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. William Ruto anaweza akamchagua Winnie Odinga kama waziri, jinsi ambavyo nasikia mipango, ndiposa aweze kupata uungwaji mkono kutoka kwa familia ya Odinga. And that is politics, mpenzi mtazamaji. Kulingana na wewe mpenzi mtazamaji, ni yepi ambayo unaona ya tajiri? Ni yepi ambayo ya tajiri? Hebu nipe cards zenu. Upinzani utamtoa nani? Nani atakuwa deputy wake? Upinzani utamtoa nani kama candidate? Na kutoka hapo nani atakuwa running mate? Hapo utakuwa umenisaidia. Toa maoni yako.